Mimi naitwa Fidea Mkate, ni mwenyekiti wa Yanga tawi la Mbalizi. Leo tuna sherehe ya kusherehekea ubingwa wetu tuliopata tarehe 25 na pia tunasherehekea na kombe la jamii. Sisi tulikuwa pia wakati tujawa na tawi, lakini tumeona tuunganishe pamoja na hii kombe la FA tuliopata jana. Kwa hiyo basi leo tumeamua tuwepo katika shughuli hiyo tunaifanya leo katika ukumbi wa UEFA, na tumeanza maandamano toka kwenye tawi letu la Mbalizi. Kwa hiyo tumekuja hapa ndo tunamalizia sherehe yetu hapa.
Jina mimi naitwa Kisman Mwangomale almaarufu kama KK, mshabiki kindakindaki wa Yanga, lakini pia ni mjumbe wa tawi hili la Yanga Mbalizi. Kwa ujumla nimeupokea ubingwa wa Yanga kwa furaha bashasha, lakini pia nichukue nafasi kwanza kumpongeza mwenyekiti wangu Mshindo Msolwa, niwapongeze GSM, niwapongeze viongozi wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine, niwapongeze wachezaji ambao wamepambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba wanatupatia heshima, tunatembea kifua mbele mahali popote pale tunaonekana, ni kwa sababu wachezaji walipambana, wengine katika harakati za kupambana wakagharimu hata maisha yao, wakaumia, lakini walikubali kuilinda heshima ya Yanga. Lakini nisiwasahau mashabiki wa Yanga popote pale, mahali ambapo timu ilikuwa inakwenda, walikuwa wanaamka, wanaihamasisha timu, wanahakikisha kwamba kila kitu ambacho kinahitajika kwa sisi kama mashabiki tutoe mchango wetu. Kwa wale ambao wanaojua kuomba waendelee kuiombea, lakini nao wachezaji wameendelea kupambana kuileta heshima ya Yanga. Kwa hiyo nawapa kongole sana mashabiki wa Yanga kwa maana wametupa heshima kweli kweli. Pango iliyokuwepo na Mungu wetu jinsi anavyotukubali, kwa sababu jambo lolote sisi tunapolifanya Yanga tunamtanguliza Mungu, na kama jambo lolote tukamtanguliza Mungu, basi tunaamini kile tunachokipanga kitafanikiwa. Sasa hivi tukitoka kwenye shughuli ya usajili tunaingia kwenye timu ya wananchi, watu wa Mbalizi, tunataka kutoka kwa wingi, tuvunje rekodi kuliko miaka yote, twende tukaishuhudia hiyo siku. Lakini baada ya hapo tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa. Tunataka sasa kuhakikishia watu kwamba sasa Yanga tumerudi kwenye mstari. Tumerudi kwenye mstari na sasa hatumuoni mtu mwingine wa kusimama mbele yetu. Yeyote atakayesimama mbele yetu, haki ya Mungu ni kisu.
Mimi naitwa Valentini Beatus Mapunda, ni katibu tawi la Mbalizi. Kama nilivyojieleza pale, sisi tuna watu na kama unavyoona leo watu wapo na wanasherehekea ubingwa waliopata klabu yetu ya Yanga Afrika. Sisi mara nyingi unapotuambia mambo ya nyuma, sisi ni mwiko, na ukienda kwenye nobo hapo inatuambia sisi daima mbele, nyuma mwiko. Hayo unayotaka kuniuliza ni ya nyuma, kitu ambacho Yanga mimi inaniambia ni mwiko. Kwa hivyo ubingwa tunao na tutaendelea kuwa nao daima. Kwa hivyo ushindi lazima tusherekee. Kwa ujumla, kwa wananchi au Yanga, kwa mwana Yanga yoyote yule, kwanza ina maana tosha kwamba timu yetu imekuwa sawa, na kwa udhamini wa GSM tunaiamini kabisa itaendelea kuwa sawa, na tunaamini kwamba tunaenda kuicheza klabu bingwa tukiwa katika hali njema zaidi. Kwa hivyo ina maana tosha kwamba huku mbele tunakwenda tunaenda kufanya mazuri zaidi.
Benson Gabriel Mwakilembe maarufu Mzee Tolo. Mimi nashukuru mtangazaji. Mimi ni shabiki toka mwaka 70. Kwanza kabisa kabla yote nimpe pole mfadhili wetu GSM, amefiwa na kaka yake. Hiyo nampa pole sana, amefia kule India. Mimi nimeanza na Yanga kwa muda mrefu sana. Alafu najua fitina. Sisi Simba hajawahi kuchukua miaka 4 ikapita alafu Yanga asichukue, hiyo haipo. Na Yanga hajawahi kuchukua hivyo hivyo miaka 4 ikapita naye hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wanaangalia ushabiki. Unajua nyie vijana mmeanza jana. Lakini sisi kipindi kile cha kina Kitwana Manara, kina Sande Manara tulikuwepo sisi, tulikuwa tunaangalia mipira mpaka watu wanawekeana wake. Mmoja anamwambia bwana, ukishinda mke ni wa kwako, nyumba ni ya kwako. Lakini ilivyo sasa hivi Yanga hii tulionayo sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kashindana naye.
Kwanza anaitwa Festo Richard, ni mwana Yanga kutoka Mbalizi. Sisi kupitia makombe haya tumefurahi kwa muda mrefu, kwa sababu tulikuwa tumekosa makombe miaka 4. Basi kwa saizi shangwe na za kuzidi, kila siku tunaendelea kufurahi kutokana na haya makombe. Tunachukulia safi sana.
Ni mshabiki wa Yanga, naipenda sana Yanga. Wengi wao wanaongea sana kwamba hey, wanawake wanashabikia mpira sijui nini. Mimi mpira ndo kilevi changu. Naipenda sana Yanga. Napenda sana Mayele. Maana Mayele ndo aliyesababisha mpaka tukachukua kombe. Sio kwamba labda kombe ndo mwisho wa kuchukua saizi, hapana. Tutachukua miaka 5 mfululizo. Na wengi hawaamini.
Miaka 5.
Maana sisi ndo wananchi, sisi tuna watu. Sisi ndo Yanga, tuna makombe.
Wanachama pamoja na mashabiki tumejisikia furaha sana kwa kuchukua ubingwa huu.
Kwanza tulikuwa kinyonge, tumekosa ubingwa kwa misimu minne.
Simu nikasema.
Sasa kwa kuchukua ubingwa huu tumefurahi, tumejisikia faraja, na vile vile tunawapongeza, tunawashukuru wadhamini wetu chapa ya GSM. Wametufikisha mahali pazuri sana, umeelewa? Tumefurahi wanayanga wote kwa kuchukua ubingwa. Kwanza tunasema tumechukua treble, makombe matatu.
Makombe matatu. Ndio.
Tumechukua treble makombe matatu. Sisi tumechukua ubingwa, wenzetu tumewachia maneno. Sisi tumechukua vikombe, wenzetu tumewachia maneno. Wenzetu hawa wafurahie tu kuchukua kiatu cha George Mpole, maana ndio ubingwa wao. Maana.